Stahili. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yes. Yes.
Alipo Bwana yanawezekana.
Yes.
Yanawezekana kwake.
Funika macho yako tuombe. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mtakatifu, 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 mtakatifu peke yako, mtakatifu peke yako, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote na wote wajao duniani na vitu vyote vilivyopo duniani ni wewe uliyevifanya. Baba, katika jina la Yesu, ninakuhitaji peke yako. Utawale anga, utawale ardhi. Vitu vyote Mungu tunaweka katika miliki ya kwako. Katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hii ardhi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga, tunaachilia damu ya Yesu. Viumbe vyote na vitu vyote tunaweka chini ya ulinzi wa damu ya Yesu. Tunaziharibu kazi zote za yule mwovu shetani, kazi zote za giza, kazi zote za yule mwovu adui, pepo wabaya wa kila namna. Tunaharibu kazi zake zote na kuzishusha chini. Tunazishusha chini katika jina la Yesu. Tunaita nguvu zako na uwezo wako, anga lifunguke, anga kuachilia uzima juu ya watu, anga kwa ajili ya kuzungumza na mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiomba na kuamini, Mungu peke yako litukuzwe jina lako. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Nataka niwaelekeze watu wa Mungu. Kesho tutakuwa na ibada ya tofauti pia. Haleluya. Haleluya. Najua leo wanasema kuna msiba, watu wengi wako msibani, lakini sikuvunja moyo, kuna mtu Mungu amekusudia mahali hapa ambaye Mungu anataka kuzungumza naye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka niwaambie watumishi wa Mungu kwamba kesho tutakuwa na ibada ya kuvunja maagano. Tunaposema kuvunja maagano, maagano ni mapatano. Inawezekana kuna patano fulani ambalo linakutesa maishani, lakini hilo patano wako watu waliopatana ili uteseke, na kuna sadaka walitoa pasipo wewe kujua. Kwa hiyo basi hiyo sadaka tutaitangua hapa kwa ibada ya pamoja. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, uende ukawaambie ndugu zako kwamba leo kutakuwa na ibada ya tofauti, kuyavunja maagano ya namna yoyote. Kama liko agano linalosumbua watu mahali hapa ambalo wanalisimamia kwa nguvu ya sadaka, tutakuwa na ibada ya kulivunja hilo agano kwa nguvu ya sadaka. Haleluya. Kujitoa kwako kuja mahali hapa ni sadaka. Kikubwa tu wewe fuatilia maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Anasema nini ili kulivunja agano ambalo linasumbua. Kuna watu wengine, kuna maagano ambayo watu waliingia kwamba huu ukoo wote wawe walevi, kwa sababu ya lile agano lilitolewa na sadaka, na ni kweli wanakuwa walevi, hawezi kutoka hivi hivi. Wengine walitamkiwa wawe wazinzi. Kwa hiyo haliwezi likatoka pasipo kulivunja kwa nguvu ya sadaka na kwa ibada maalum. Wengine waliambiwa tu hawa watu hawa wote wakifikia umri wa miaka 50 wapatikane na tatizo kama hili, na kweli miaka 50 tunaona matatizo yanatokea. Kwa hiyo kwa mji huu tumekuja kwa ajili ya kufanya hiyo huduma ili watu tunapoondoka wawekwe huru na vifungo mbalimbali. Nimesema hayo machache, wewe ndiye unayoona ni mahali gani kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye mji. Huu mji umetawaliwa na nini hasa kilichokamata vijana, kilichokamata watu wazima, kilichokamata watoto, kilichokamata ambacho ndicho ambacho adui anatumia ili kuuteka mji na kuutesa mji. Haleluya. Kwa wewe ndiye unayeona. Wengine ni magonjwa tu. Magonjwa tu yanafanana fanana. Kwa hiyo hayawezi kutoka Pasipo kupatana kulivunja agano linalosumbua maishani mwako. Haleluya, haleluya. Nimeona nikusaidie kwa eneo hilo. Ukirudi nyumbani ukawaambie ndugu zako, ukamwambie mume wako, ukamwambie mke wako kwamba leo hii ni siku ya kuvunja maagano, ni siku ya kuagana na maagano masumbufu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Usiogope kwa sababu ya watu unaowaona. Hawa watu unaoona Mungu akikufunulia ni maelfu ya watu, kwa sababu tukiokoa kizazi cha mtu mmoja mmoja tu, atasaidia ukoo, atasaidia familia, atasaidia watoto watakaotoka kwenye tumbo lake. Huyo ndiye tunayemtaka. Hatuna shida na aliye na kiburi cha dunia. Wakati siku itakapofika, sura yangu utaiona, na hii huduma utaiona, na utakumbuka na jina, na utakumbuka siku na gharama, na utakumbuka tumekuja hapa ili upate kuvushwa eneo ulipokwama. Lakini iko siku moja ambayo kila mmoja atatoa hesabu. Hiyo hesabu itakuwa ni ya kwako. Kama ni kumaliza, tutamwambia Baba, nimeimaliza kazi ulionituma. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Yesu ambaye ametutuma mahali hapa, nataka nikuambie mambo haya ambayo yamekamata dunia hivi sasa. Nataka nikusaidie upate kuelewa. Usije ukasema hakusema neno, hakusema neno, hakusema neno. Tumeleta neno la Bwana. Ni nyakati za mwisho kwa viongozi wa serikali, ni nyakati za mwisho viongozi wa dini, ni nyakati za mwisho kiongozi yeyote anayenisikiliza na kunitazama duniani pote. Biblia inasema ya kwamba mtakaposikia habari mbaya dhidi ya vita, taifa litakwenda kupigana na taifa lingine. Watu wataacha kupendana, watu watakuwa maadui wao kwa wao, watu solution hazitakuwepo, kiburi kitatawala. Hata kuwepo kiongozi kanisani wa kusikilizwa, hata kuwepo mtu kwenye ukoo, familia wa kusikilizwa, baba na mama wote watakuwa hawasikilizani, watoto na wazazi wao watakuwa hawasikilizani. Jueni ya kwamba ni nyakati za mwisho. Tazama kwenye ukoo wako, unaongeje na watoto wako? Unaongeje na huyo mtoto wako wa kike na wa kiume? Tazama mama, baba, mnaongeje na watoto mliotoka tumbo moja na mama yako? Ni dalili zinaonyesha ni nyakati za mwisho. Achana na kucheza na dunia, achana na kucheza na ulimwengu, acha kucheza na waganga, acha kucheza na vitu vya ulimwengu, acha kucheza na tamaa za mwili, acha kucheza na tamaa ya fedha, acha kucheza na tamaa ya ulimwengu, acha kucheza na ni nyakati za mwisho ambazo ni nyakati zilizotabiriwa. Watu watakuwa wenye kujipenda sana, watu watakuwa wenye kupenda mambo ya dunia, watapenda uzinzi, watapenda ulevi, watajipenda wenyewe, watatamani kila kitu kiwe cha kwake. Hizo ni nyakati za hatari za mwisho. Si tukasema sijakwambia. Nataka nikwambie hivi, mama, achana na hiyo dhambi. Baba, achana na hiyo dhambi. Achana hizo tamaa za kumilikiwa na waganga na kumiliki waganga. Wanasema yule ndiye mganga wa fulani, yule ndiye mganga wa fulani. Ukiona biashara yake inakwenda, ni mganga wake yuko sehemu fulani. Nataka nikwambie hivi, unayenitazama na kunisikiliza, ni nyakati za hatari. Huyo mganga utamkimbia, hizo pesa utazikimbia, huo uzima ulio nao utatamani. Utatamani siku moja itokee, hata siku moja tu upate kutubu dhambi zako. Neno la Bwana linasema tubuni, ni nyakati za mwisho. Achana na waganga, achana na ulevi, achana na uzinzi, achana na ndoa tano, achana na wake za watu, achana na waume za watu, achana na watoto wa watu, achana na ulimwengu. Vitu vyote vitapita, vitu vyote ni takataka. Nataka nikwambie ni nyakati za hatari ambazo adui amesimama, Anatafuta mtu wa kumumeza. Anapotafuta mtu wa kummeza, anakutengenezea nafasi, anakuonesha mganga ambaye utafikiri ni mzuri, anakuonesha wanawake ambao utafikiri ni wazuri, wote ni wazuri kwa kitambo tu. Nataka nikwambie hivi, anakuonesha vitu vingine ambavyo ukiangalia utafikiri ni vizuri, wamekutengenezea na pombe, mengine ni makubwa, zingine ni ndogo, ili kukuteka nafsi yako. Alafu amechora mtu namna hii, ametuna, unafikiri na wewe utatuna. Wamechora mtu bouncer, amekaa kwenye hiyo pombe. Wengine wamechora simba, eti utakuwa kama simba. Nataka nikwambie, wanakudanganya, wanakudanganya. Dunia ndivyo ilivyo, wanaendana na wewe jinsi ulivyo, wanaangalia unataka nini. Wamekutengenezea vitu vingine, wengine wametengenezwa vitu vya ajabu ili kukuteka nafsi yako. Nataka nikwambie hivi, Mungu amenituma hapa ili kukwambia kweli ya Mungu. Unapofunguliwa vifungo vyako, lakini uende na Yesu. Unapofunguliwa vifungo, uwe ndani yako na Yesu. Bwana amenituma. Unapofunguliwa umuji, ufunguliwe na wewe, ili upate kuurithi ufalme ule ambao Yesu alikwenda kutuandalia makao. Nataka nikwambie hivi, mama, Mungu amenituma ili kukuvusha. Acha kucheza na dunia. Huku unaingia kanisani, huku na mganga. Unaingia kanisani huku na ndoa nyingine. Unaingia kanisani huku na mganga mwingine. Unaingia kanisani, acha kujichanganya. Ukiingia kwa Yesu, mushikilia Yesu moja kwa moja, mkumbatie jemedari wa vita huyo. Ukiwa naye Yesu, hata watu wakija wakisema hatukuelewi, ujue wewe ndiye unayeeleweka, kwa sababu wanakuta kwenye dhambi haupo, kwenye uzinzi haupo, kwa mganga haupo, chuma ulete za kuiba hela za watu haupo. Mushikilie Yesu. Wakisema haueleweki, ujue unaeleweka. Wakisema hautabiriki, ujue unatabirika. Wakisema wewe kaka hatukuelewi, kwa sababu wanataka kukupa ndoa ya pili, wanakuta unasema sitaki. Wanakuta mama, wakitaka uwe na mchepuko, unasema mimi sitaki. Wanaanza kusema ueleweki. Sio kwamba ueleweki, kwa Yesu ndiye unayeeleweka. Kwa Yesu wewe ndiye unayeeleweka. Kwa Yesu wewe ndiye unayeeleweka. Kwa Yesu wewe ndiye unayeeleweka. Wanaposema huna mganga wa kienyeji, sema mganga wangu yuko mbinguni, mganga wangu yuko mbinguni. Huyo hahitaji pesa, huyo hahitaji mbuzi, huyo hahitaji kafara, huyo hahitaji kupeleka watoto wako wakachanjwe chale, huyo hahitaji kitu chochote. Yeye ukilitaja jina la Yesu, oh, unavuka kwenye pito lako. Ni Yesu Kristo pekee ambaye anaweza akafanya vita yako kuiweka salama. Haleluya, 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 haleluya. Ni nyakati za hatari ambazo injili ya kweli imepotea, ukweli umepotea. Nimekuja kukwambia kweli siku ya leo. Siku ya leo unaponisikiliza popote na kunitazama duniani kote, hata kama uko nje ya nchi ya Tanzania, unaponisikiliza, acha kucheza na dunia, acha kucheza na ulimwengu, acha kucheza na vitu vya mwili. Dunia sasa ilipo iko hatarini. Sikiliza mambo ya Israeli. Sikiliza mambo ya huko Israeli. Mtakapoona lile taifa linavamiwa, vita inainuka kwa ajili ya Israeli, jueni ya kwamba kurudi kwa Bwana kumekaribia. Kurudi kwa Bwana kumekaribia. Kurudi kwa Bwana kumekaribia. Nataka nikwambie mama, kama wanakufariji kanisani kwako leo, nataka nikwambie, acha kabisa kufanya utani na wokovu. Usitoe sadaka zikapotea bure. Usitoe muda wako ukapotea bure. Usifanye kazi ya Mungu ukapoteza bure. Jishikilie kwa Yesu. Jishikize kwa Yesu kweli kweli. Ukiingia miguu na kichwa vyote, ingia kweli kweli. Acha kufanya mzaha. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli dada yangu. Nakwambia iliyo kweli. Hukumu ipo na inakuja. Siku hiyo watu watatoa machozi, watu watalia na kuomboleza, watu watalia na kuomboleza, watu watatamani siku moja wapate kupata nafasi ya kutubu tu siku moja, Lakini haitatokea. Biblia inasema itakuwa ni wakati kama jani likidondoka haliwezi likarudi tena mtini. Jani likidondoka, unaona mti umepukutisha majani, hayawezi yakapanda tena. Ndivyo itakavyokuwa tukiondoka mahali hapa. Siku tutakapokuja, hatujui hata jambo la kesho, hatujui hata jambo la saa mbili inayokuja, hatuelewi. Biblia inasema hata mwana wa Adamu hajui kurudi kwake Yesu, hajui. Nimeona nikwambia ukweli. Acha kucheza na dunia baba. Ni nyakati za hatari. Wakati ukifika, muulize yule Lazaro. Lazaro na yule tajiri. Sio yule Lazaro aliyefufuliwa. Yule Lazaro maskini ambaye alikuwa anakula makombo kwa yule tajiri. Sio hadithi, ni Biblia inasema kweli. Ilipofika siku na wakati na majira, ameketi Lazaro kifuani kwa Yesu Kristo. Biblia inasema yule tajiri alikuwa akiugua kwenye moto, akasema naomba unitume, mtume hata huyo Elia, mtume Musa, mtume hata huyo Lazaro aenda akawaambie binamu zangu, kaka zangu, dada zangu, wamrudie Mungu huko walikowaambia mimi sina nafasi tena ya kurudi kutubu. Akawa amefungwa, ni saa mlango umefungwa, hakuna nafasi tena. Biblia inasema ya kwamba alipoomba nafasi ya kwenda kutubu, Biblia inasema ilishindikana. Mungu akasema hata ningemtuma Elia, hata ningemtuma Musa, kwa sababu wana mioyo migumu, napo hawataamini. Huko waliko wako watumishi wa Mungu wanaoimba, wanaohubiri, bado hawasikilizi. Hata kitoka Musa hapa bado hawataelewa. Mbona huko wako wakina Petro, wakina Yohana wanaohubiri Injili, wanalia, wanaomboleza ili mtu mmoja aache mambo ya mwili, aache mambo ya dunia. Anasema wapo ambao watu wanalia, hawali hata vizuri, hawalali hata vizuri, hawafanyi mambo ya mwili, hao hawawaamini. Nataka nikwambie, ipo siku moja utakapotaka kutubu hautapata nafasi. Jani likidondoka halirudi tena, mlango ukifungwa hautafunguliwa tena. Mungu yuko mahali hapa, anabisha mlango kwa mtu mmoja, anataka kuingia ndani. Acha wokovu wa marangi, acha wokovu wa marangi rangi, acha wokovu wa kubadilika badilika, acha wokovu wa kubabaisha. Mungu anataka mtu mmoja, wala hana shida na vitu vingine. Nataka nikwambie hivi, kama ni operation nitaifanya siku ya kesho. Mungu amenipa neema ya kukuvusha ulipo, hatua zote uvuke, kiuchumi uvuke, kiafya uvuke, uvuke kiimani, tuone unavuka kiwokovu, tuone ukiwa mtakatifu, tuone ukiwa na Yesu. Ndicho Mungu alichonipa. Sijaja kuleta serikali, nimekuletea neno la kweli, neno ambalo halijagoshiwa, neno lililotoka katika kinywa cha Mungu, neno la kweli kutoka kwa Mungu. Wachungaji, hubirini kweli ya Mungu. Acha ubiri kuhubiri kama rangi rangi, acha kupaka watu mafuta, na hubiri neno la kweli kwamba iko nyakati utatoa hesabu. Usiposema kweli, mbingu zinakujua. Nataka nikwambie, niko mahali hapa, Mungu amenituma ili kuvusha mji huu wa Harambo. Nataka nikwambie hivi, nataka kuona watu wanavuka hatua zote. Haleluya, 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 haleluya. Mungu analia anapoona umejiungamanisha na Mungu mwingine, anapoona umejiungamanisha na miungu mingine. Mungu analia, anakuonea huruma. Utakuwa wapi siku hiyo? Mwimbaji mmoja akasema, siku ya Bwana inakuja, ni bora ukutane na dubu, lakini sio siku ya Bwana. Ni bora ukutane na simba aliyelaluliwa, aliyeibiwa Mtoto wake. Lakini sio siku ya Bwana inakuja. Acha kucheza. Waganga wote watatoa hesabu. Waliua watu wangapi? Walitoa vitu vingapi? Kule nyumbani kwetu kuna mama mmoja alikuwa ni maarufu sana kutoa mimba za watu. Alikuwa anatoa mimba, vijana walimfahamu vizuri. Akibeba mimba tu anaenda kwa yule mama anatoa. Akibeba tu anatoa. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, siku ilipofika palikuwa pembamba. Watoto walimpigia kelele, walimzuia, hakuna kufa. Aliugua, aliugua, moto anasema unawaka. Watoto wamenizunguka, wanataka nitubu ndipo nipate kuufa duniani ili niende huko ninakoenda, na sijui hata ninakoenda. Kufa tu ilikuwa gharama, kufa tu ilikuwa gharama. Alikuwa watoto wengi, maana aliua marais, aliua madaktari, aliua manesi, aliua wachungaji, aliua wahubiri, aliua mitume, aliua manabii, aliua waimbaji, aliua watu wengi. Inawezekana baba yangu uko hapa unafikiri huo uganga wako utakusaidia. Siku na nyakati za mwisho zinakuja, utakapoikumbuka siku ya Bwana ambayo Mungu amenena siku ya leo. Inawezekana wewe una mganga, unafanya hivyo vitu. Wakati wa Bwana neema ipo, una uwezo wa kutubu dhambi zako. Bwana anaanza na wewe kwa upya, anaanza na wewe kwa upya, anaanza na wewe kwa upya. Ukishuka mbele za Bwana, Mungu anapata kutenda jambo jipya. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Mathayo 10 mstari ule, Mathayo 10 mstari ule, Mathayo 10 mstari wa 34, Mathayo 10 mstari ule wa 34. Biblia inasema hivi, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali ni upanga. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Akasema ya kwamba nilichokuja kuleta, nimekuja kuleta upanga duniani. Kazi ya upanga ni kukatakata. Ukiendelea mbele, anasema hivi, nimekuja kukutenganisha kati ya ndugu na ndugu. Maana anasema mtu akitaka kunifuata mimi lazima ubebe msalaba wake. Na ukiubeba msalaba, wapo watu ambao hawatakupenda, wako watu ambao utaachana nao, wako watu ambao watakukimbia. Ndio maana anasema hivi, kwa wale ambao wanaoniamini, sijaja kutangaza amani, nimekuja kutangaza vita. Nimekuja kutangaza vita. Vita kati ya dhambi, vita kati ya uzinzi na wewe, vita kati ya ulevi na wewe, vita kati ya magonjwa na wewe, vita kati ya maonezi na wewe, vita kati ya magonjwa, vita kati ya mateso, vita kati ya shetani na wewe. Ndicho Mungu anachosema, sikuja kuleta amani duniani. Na sisi tumekuja katika hii siku ya leo ya kwamba hatujaja kutangaza amani, tumekuja kutangaza vita. Tumekuja kutangaza vita. Vita dhidi ya wewe uzinzi, vita dhidi ya wewe ugonjwa, vita dhidi ya wewe ulevi, vita dhidi ya roho ya wivu iliyokaa ndani yako, vita dhidi ya kila unalopitia ambalo naona kabisa ya kwamba ni pito lako. Tumekuja kutangaza vita. Vita dhidi ya jambo linalokushinda. Ndicho Mungu alichotutuma. Siku ya leo ni siku ya tofauti, sio siku ya jana, ni siku nyingine. Unaponisikiliza na kunitazama duniani, sikia, ni nyakati za hatari. Hivi ninavyong'ang'ana navyo, tumekuja kutangaza vita ili upate kuachana na hiyo tabia mbaya, upate kuachana na hivyo vitu unavyong'ang'ania. Umetumikishwa vya kutosha, uelewi. Nataka nikwambie, tumekuja kutangaza vita katika ulimwengu wa roho. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie, Yesu Kristo, elewa, alikuwa ni mtu wa vita. Usije ukafikiri alikuja kuleta amani, alikuwa ni mtu wa vita. Alipoingia Yerusalemu, Alikuta watu wanachange fedha, wanafanya biashara katika nyumba ya Mungu. Uelewa, alikuwa ni mtu wa vita. Yesu alikuwa anakata makofi aisee. Alikuwa anapiga mangumi, alikuwa anapiga serikali, alikuwa anafukuza. Yaliyoandikwa ni machache. Nataka nikwambie, Yesu alikuwa hapendi kucheza na dunia. Wachungaji, fanya kweli kanisani. Yesu akija kutandika, anatandika. Haleluya. Wewe unayeimba, imba kweli kweli, acha kufanya utani. Wewe unayeabudu, abudu kweli kweli. Wewe unayehubiri, mhubiri mwenzangu, unayenitazama na kusikia, hubiri kweli, acha kuhubiri mambo mengine. Maana wapo watu wamehubiri fedha, wamehubiri magari, wamehubiri manyumba, wamehubiri utajiri, lakini nataka nikwambie, hata wakitaja vitu vingine, lakini sisi tunalitaja jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ukilipata jina linakupa uzima. Kuna utajiri wa kudumu ndani ya Yesu, lakini wa kwanza ni Yesu, wa kwanza ni aliyeumba mbingu na nchi, wa kwanza ni Yesu. Huyo Yesu ana maajabu. Huyo ndiye aliyewavusha wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, akaipasua bahari ikagawanyika, watu wakavuka. Wale maadui walipokuwa wakifuatia, Mungu anasema, akasema Musa, nyosha fimbo yako tena katika hiyo bahari. Akainyosha, wale watu wakaangamia. Ndicho ninachokwambia, hao wanaokufuatia ukiwa na Yesu wataangamia, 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 wataangamia. Nataka nikwambie, usiogope ukiwa na Yesu. Ukinyosha mkono juu, Yesu anakutazama. Ukipiga magoti, Yesu anakutazama. Hauwezi ukapotea, hauwezi ukapotea. Yesu anasema wana wa Israeli walipofika pale katika ile bahari, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Musa, una nini mkononi? Ukiwa na Yesu nayo fimbo ya kuvusha wengi. Ukiwa na Yesu nayo fimbo ya kuvusha taifa, ya kulivusha kundi, kuvusha ukoo wako, kulivusha kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie, wana wale wa Misri wakazamishwa wote na magari yao na farasi zao na vitu vyote walivyokuwa navyo. Haleluya. Wale wote wanaokufuatia wataangamia. Wale wote wanaokufuatia wataangamia. Wanaokukalia vikao wataangamia. Ukiwa na Yesu, wanaokaa vikao na kutoa sadaka wataangamia. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, endelea mbele, endelea mbele. Nakwambia mama, endelea. Nakwambia kijana, endelea. Nakwambia baba yangu, endelea. Endelea kushikamana na Yesu. Endelea baba yangu kushikamana na Yesu. Acha utani, dunia imekwenda. Haleluya, haleluya. Ndio, Mungu wetu ni wa kuaminiwa. Popote watu wote waliomshikilia Yesu walionyesha matendo makubwa. Wafuatilie watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Uko nje na Biblia dada yangu, uko nje na Biblia mama yangu, uko nje na Biblia kaka yangu. Biblia inasema ukiwa na Yesu umebarikiwa, sio ukiwa na mganga. Ukiwa na Yesu wewe unavuka, sio ukiwa na uganga. Wako watu ambao wanataka kuvusha ukoo kwa uganga. Uganga hauwezi ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, hauwezi. Hata vitu ulivyo navyo haviwezi kuvusha ukoo, haviwezi kuvusha familia, haviwezi kuvusha kundi. Mji huu utavushwa na Yesu. Huu mji utavushwa na Yesu. Hata ukienda kwa mganga hawezi kuvusha mji huu hapa. Utavushwa na Yesu, utavushwa na Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Waganga hawawezi kuvusha, hata waganga hawawezi kufunga mji wakadumu. Kilicho cha kudumu ni Yesu, kilicho cha kudumu ni Yesu. Hebu nyosha mkono hivi, hebu nyosha mkono hivi, hebu nyosha mkono hivi, hebu vuruga namna hii, hebu vuruga namna hii, katika jina, sema Yesu, sema Yesu. Ndio, ni nyakati zilizoendelea, inatakiwa kweli Inatakiwa kweli ya Mungu. Tuko hapa tumebebeshwa kwa ajili ya mji huu mzigo, ili mpate kuvuka kutoka mahali mlipokwama. Mji umekamatwa na vifungo. Vijana waoni wanafikiri wanaona, wababa waoni wanafikiri wanaona. Unakonisikiliza na kunitazama, sauti hii inapofika na unaponiona, nataka nikwambie hivi, shituka, ni nyakati za mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo, Biblia inasema nyakati za hatari, nyakati za hatari, nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kiburi, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Watu walivyojaa kwa waganga ni kupenda fedha, ni kupenda fedha. Ndio maana watu wamejaa kwa waganga, wanatoa na sadaka. Unaponisikiliza na kunitazama, watu wanatamani nguvu za giza za kifrimasoni kwa sababu ya tamaa. Nataka nikwambie, tamaa imeua wengi, tamaa imeua wengi, tamaa imepoteza wengi. Wewe uliyeshikamana na mambo ya uganga, kizazi chako kinafuata, kinafuata kwenye rana mbaya, kinafuata kwenye rana mbaya. Unakipitisha kizazi chako kwenye rana. Uliyeshikamana na huo ufrimasoni, kizazi chako kinafuatia rana mbaya, kimekufa, kimeteketea. Umeshikamana na waganga, rana mbaya, kizazi chako kitakuwa wapi? Rana inafuatia. Unakabidhi maisha yako kwa waganga, kizazi chako kinakwenda kupotea. Haleluya, haleluya. Lakini yuko Mungu wa Israeli aliyetembea na nabii Elia, aliyetembea na Musa, aliyetembea na Danieli, aliyetembea na Elisha, aliyetembea na manabii wengi waliotangulia, aliyewavusha wana wa Israeli. Huyo alitenda miujiza mingi, alitenda ishara na ajabu nyingi kuonesha kazi yake kwamba ndiye muumba wa mbingu na nchi. Huyo ni Yesu Kristo aliyekuwa na nabii Elia. Elia alipokuwa akibishana na miungu ya Baali, akasimama mbele za wengi akasema, nataka nimtambulishe huyo, nataka nimtambulishe huyo, huyo ambaye ni Yesu, huyo ambaye ni Bwana, huyo ambaye ni Mungu. Akasema, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi. Akasema, nikaribieni mimi. Akasema, naomba uchukue wanyama. Akachinja ng'ombe wake akaweka mahali, akasema kwenye hilo shimo chukueni kuni mbichi, akasema kwenye hilo shimo mwageni maji, hakusema mafuta, maana ingelikuwa leo watu wangebishana naye kwa sababu ni Mungu wa miujiza. Akasema mwaga maji, akasema mwaga tena, akasema mwaga tena. Hiyo nataka kumdhihirisha Mungu ya kwamba ni aliyeumba mbingu na nchi. Nataka nikwambie hivi, ilipofika wakati akasema nataka tuite moto, ili moto upate kutoka kwenye kuni mbichi, ili moto utoke kwenye maji, ili moto utoke kwenye maji. Mahali unapoona umekwama, iko nguvu ya Yesu ya kukuvusha, iko nguvu ya kukuvusha. Hata kama unapita katika mapito, vitisho vingi, wale manabii wa Mungu Baali walijikatakata usiku kucha, mchana wote, wakajichana na nyembe, wanataka waoneshe Mungu wao, wakatabiri, wakalia, wakajipiga, wala hakuonekana Mungu wao. Nataka nikwambie hivi, Mungu wao ambaye anaabudiwa milimani wala hawezi kuonekana, wala wa mtoni hawezi kuonekana. Usiwaogope hao, madamu naye Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi. Hebu endelea kusimama popote ulipo. Nikaribieni mimi.
Simama ulipo nikaribie mimi. Nataka nikwambie tufanye ibada hapa. Nikaribie mimi, Mungu anasema, nimesema iliyo ya kweli. Nikaribie mimi, nataka nikwambie. Nikaribieni mimi, nataka niseme neno la mwisho. Nataka niseme neno la mwisho. Wewe ulioko mbali, naomba unikaribie tu. Simama usawa huu kwenda huko nyuma. Nikaribie mimi. Mtumishi wa Mungu, sione ni utani kuja hapa. Watu mtakuja kutoa hesabu. Nawaambieni, na utaniona sura hii makiki vizuri. Mbinguni nakwambia, unaweza ukafanya mtani. Wako watu wameteketeza sadaka zao, wametutuma tuje hapa kwa sadaka na gharama. Watu wanaomba, wanalia, hawajalipa ada, lakini wamekulipia wewe usikie neno. Hawajapeleka watoto shuleni, wameleta neno la uzima ili wewe hicho kizazi chako. Unafanya utani na neno la Bwana. Haujui, hauelewi, hauelewi. Ungekuwa unaelewa, laiti ungefunguliwa macho. Yesu alipoutazama ule mji wa Yerusalemu, aliona Yerusalemu inaabudu jua, aliona Yerusalemu wamejaza uganga, aliona Yerusalemu wamekamatwa na uchawi, aliona Yerusalemu wamemsahau Mungu, aliona Yerusalemu pesa zimejaa vifuani, aliona Yerusalemu vifungo vimewafunga. Yesu akaulilia mji, akaulilia mji, na ulilia mji huo, wako watu wamefungwa. Nataka nikwambie, siku moja utakuja kujibu. Iko siku inakuja, mimi ninamaliza. Nikimaliza kazi yangu Baba ulionituma hapa, orabasio komandara, siku hii moja utaikumbuka. Uliye mbali nakwambia, iko gharama watu wamelipa ili upate kuokolewa ulipo. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, sikutanii, sikutanii, sikutanii mama yangu, acha kucheza na ulimwengu. Mungu amekusudia mtu mmoja, hana shida na wengi. Mbinguni ni furaha mtu mmoja anapookolewa mtu mmoja. Biblia inasema mbingu zinafunga, mbingu zinaahirisha mambo yote, mbingu zinaahirisha mambo yote kwa ajili ya mtu mmoja anayeokoka. Mbingu ni furaha, mbinguni, mbinguni ni furaha. Watoto hawaelewi. Ndio maana tutoto kama utu nakuta tumepandikizwa uchawi umejaa. Tutoto kama utu hamuelewi. Nataka nikwambie hivi, ni nyakati za mwisho. Mimi namaliza kazi niliyotuma hapa. Ni mimi nimemaliza, namaliza kazi yangu, namaliza kazi yangu, namaliza kazi yangu niliyotumwa hapa. Wewe uliye mbali, nikaribie mimi. Karibia tu, hata kama hautaelewa sana, elewa tu hilo eneo, nikaribie mimi. Iko nyakati baba yangu utakuja kuwaona hao watu na wafikiri wanafaa, hawafai duniani. Utakuja kuwakimbia, watakufanya ujute. Nakwambia hivi, jani lililopukutika hapa halirudi tena kwenye ule mti, halirudi tena. Mlango ukifungwa, baba yangu, hautakuwa na nafasi nyingine tena, hautakuwa na nafasi nyingine tena, hautakuwa na nafasi nyingine tena. Hakuna nafasi mbili siku mlango umefungwa na hili neno linahubiriwa. Nimekwambia hivi siku ya leo, nimekuja kukuhubiria ile kweli. Ni nyakati zilizoenda mbali, ni nyakati ambazo watu wamejisahau. Watu wako tayari kukumbuka akaunti zao zote, wako tayari kukumbuka fedha zote, wako tayari kukumbuka mashamba yote, wako tayari kukumbuka nguo zote, wako tayari kukumbuka hata kama na nguo 20 anazijua zote na rangi yake. Lakini sio huyu Mungu aliyetutuma mahali hapa. Huyu Mungu anahitaji moyo wako. Anasema mimi ni mchungaji wa kweli. Uliyekaa kwenye mistari humo, naomba utulie. Mungu akusaidie mama yangu, akusaidie baba yangu. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Sikia mtu wa Mungu, sikia. Sikia mtu wa Mungu, sikia. Nimekwambia unaweza ukawa umekombolewa, lakini bado maisha yako yakawa hatarini. Ila umekombolewa kwa vitu fulani. Nataka nikwambie hivi, Munyoke vizuri, msishuke na kupanda. Muwe kama mnanyoka, fuateni kwa watoto wao kidogo. Wa baba, wa mama, watu wenye mko vizuri, mnaweza kawa unatusaidia kupanga. Nitakuwa ninapita, nitakapokuwa napita nisipate shida. Nataka nikwambie hivi, nami namuomba Mungu nitakapoachilia mkono huu kwako, uwe na nguvu za kudumu, uwe na imani ya kudumu, uwe na wokovu wa kudumu, vitu vya kugoshia viondoke, na kizazi chako chote kikabarikiwe na kikamjue Mungu. Kumjua Mungu, huko ndiko kuliko na baraka, huko ndiko kuliko na uzima. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, sikia mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi, twende pamoja. Ni kwa ajili yenu. Hakuna mtu aliyetuita hapa, mmekuta tupo hapa. Kweli ya Mungu, mmekuta tu tuko hapa. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu imeshuka. Mmekuta tu tuko hapa, ni neema ya Mungu imeshuka. Tulia mtu wa Mungu, tulia mtu wa Mungu. Vijana wangu, watoto wangu wazuri, angalieni mbele, acha kuzunguka zunguka, acha kuzunguka zunguka. Uliyekaa umetulia, naomba utulie. Hawa watoto mnawaona, watoto kama hawa, watu wamewapandikiza mambo ya ajabu. Nataka niwaambie, huwezi kuelewa. Hawa ndio wanaotumikishwa hawa, hawezi kuelewa. Anaenda kwa bibi, bibi anampandikiza kitu kibaya. Anaenda kwa babu, naye hivyo hivyo. Dunia nayo hivyo hivyo, mashuleni namo hivyo hivyo. Tulia mtu wa Mungu, nataka nikuombee. Inua mikono yako juu. We inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Ni hatua hii, ni hatua ya kwanza. Nataka nikwambie hivi, ni hatua ya kwanza. Nataka nikuvushe mahali hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, naomba damu yako.
Naomba damu yako Bwana Yesu, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya ardhi hii iliyoikanyaga, iliyonibeba mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu, mimi na viongozi wangu, naomba toba, naomba toba kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya Halambo, kwa ajili ya Halambo, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi hii, kwa ajili ya ardhi hii, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba utukomboe, tunaomba utukomboe, ikomboe ardhi hii na watoto wetu, ikomboe ardhi hii na watoto wetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya ardhi hii niliyoikanyaga, iliyonibeba mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu, mimi na viongozi wangu, naomba toba, naomba toba kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya hii ardhi, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya Halambo, kwa ajili ya Halambo, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya ardhi, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba utukomboe, tunaomba utukomboe, ikomboe ardhi hii na watoto wetu, ikomboe ardhi hii na watoto wetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, tusikie wanao, tusikie watoto wako, tusikie watoto wako.
Tusikie wanao, tusikie watoto wako, tusikie watoto wako. Tunalia, tumeteseka, tumefungwa.
Tunalia, tumeteseka, tumefungwa, tunaomba Yesu, tufungue watoto wako, tufungue watoto wako, ufungue huu mji, ufungue huu mji, fungua kijiji hiki, fungua kijiji hiki.
Tunaomba Yesu, tufungue watoto wako, tufungue watoto wako, ufungue umuji, ufungue umuji, ufungue kijiji hiki, ufungue kijiji hiki. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, simama mwenyewe, simama mwenyewe na nguvu ya msalaba, na nguvu ya msalaba.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, simama mwenyewe, simama mwenyewe na nguvu ya msalaba, na nguvu ya msalaba.
Sema tunakomboa, sema tunakomboa kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, tunafungua, tunafungua.
Tunakomboa, tunakomboa kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, tunafungua, tunafungua.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo naomba unifungue, naomba unifungue mimi na wazazi wangu, mimi na kizazi changu, mimi na kijiji changu, naomba unifungue, naomba unifungue.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo naomba unifungue, naomba unifungue mimi na wazazi wangu, mimi na kizazi changu, mimi na kijiji changu, naomba unifungue, naomba unifungue.
Sema Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, njoo niokoe, njoo niokoe, njoo niokoe.
Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, njoo niokoe, njoo niokoe, njoo niokoe.
Sema ni Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari Kutoka mahali hapa.
Kutoka mahali hapa. Twende mahali pengine.
Kwenda mahali pengine.
Twende mahali pengine.
Kwenda mahali pengine.
Twende mahali pengine.
Kwenda mahali pengine.
Naomba unikomboe.
Naomba unikomboe.
Komboa afya yangu.
Komboa afya yangu.
Komboa uchumi wangu.
Komboa uchumi wangu.
Komboa akili zangu.
Komboa akili zangu.
Komboa ufahamu.
Komboa ufahamu.
Komboa fikra.
Komboa fikra.
Komboa mawazo.
Komboa mawazo.
Komboa ardhi.
Komboa ardhi.
Komboa ardhi.
Komboa ardhi.
Sema tunajitenganisha.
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 Na miungu yao.
Na miungu yao.
Na mizimu yao.
Na mizimu yao.
Na mizimu yao.
Na mizimu yao.
Na miungu yao.
Na miungu yao.
Na vifungo vyao.
Na vifungo vyao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema najitenganisha.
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 Na nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Na nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Funika macho yako. Funika macho yako. Katika ulimwengu wa roho endelea kujitenganisha. Endelea kujitenganisha na nguvu za giza. Kwa damu ya Yesu na kutenganisha na nguvu za giza. Kwa damu ya Yesu na kutenganisha na nguvu za giza. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Achia watu hawa nguvu za giza. Na watenganisha watu wote na nguvu za giza. Na familia yake huyu baba na watoto wake. Natenganisha na nguvu za giza. Kwa jina la Yesu. Na iondoe miungu yote ya nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na iondoe mizimu. Na iondoe mizimu. Na iondoe mizimu. Ikuachie, ikuachie, ikuachie hiyo mizimu. Ikuachie hiyo mizimu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu ikuachie hizo nguvu za giza na kutenganisha. Endelea ndani yako, endelea ndani yako na kutenganisha na hizo nguvu za giza. Siku ya leo ni ya kweli, unafunguliwa na hizo nguvu za giza, unafunguliwa na hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza mwachie katika ulimwengu wa roho. Nguvu za giza, hiyo mizimu wachie, achia, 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 mwachie hiyo binti, acha kutazama, endelea kuomba, funika macho yako, endelea kusema Mungu nihudumie, mizimu ikuachie, mizimu ikuachie, nguvu za giza zikuachie, nguvu za giza zikuachie, nguvu za giza zikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ya mji ikuachie, hiyo mizimu ya mji huu ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu ikuachie, hizo nguvu za giza zikuachie, watoto wote tunawaweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wote na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza zikuachie, huo moto na washa katika ulimwengu wa roho. Hizo nguvu za giza zikuachie, zikuachie, hizo nguvu za giza zikuachie, zikuachie, zikuachie kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza, endelea kuomba hizo nguvu zikuachie, acha kutazama kitu chochote. Hizo nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokufunga baba zikuachie kwa jina la Yesu. Vifungo vyako na viondoa kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu. Nguvu za giza walishokulisha na kiondoa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza za kichawi walizokulisha zikuachie kwa jina la Yesu. Zikuachie, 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 zikuachie kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza zikuachie, zikuachie kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu endelee kuomba, nguvu za giza ziachie mji huu, mji ukombolewe, huu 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 mji ukombolewe. Nguvu za giza, nguvu za giza, tunakomboa watoto wote, tunawakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza ziachie, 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 ziachie kwa jina la Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza zikuachie, zikuachie Baba. Nguvu za giza kwa watoto wako, watoto wako, kwa wajukuu zako, kwenye kizazi chako, nguvu za giza zikuachie kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza, nguvu za mizimu, uchawi na uganga, ukuachie kwa damu ya Yesu, ukuachie kwa damu ya Yesu. Hizo roho za maonezi zikuachie, tunaweka huru vitu vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wako, watoto wako kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza katika ulimwengu wa roho tunaziondoa.
Ondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu inanena mema.
Nguvu za giza, nguvu za giza. Hebu ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Tulia hivyo hivyo, endelea kuomba. Damu iko kushughulika, damu iko kushughulika kwa jina la Yesu.
Yesu
Pepo wabaya, pepo la maonezi naliondoa kwa damu ya Yesu.
inanena mema.
Kila pepo la maonezi kwa damu ya Yesu tunafungua fungo vyote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya msalaba inanena mema.
Endelea kuita Mungu ashughulike na watoto, ashughulike na wewe, ashughulike nayo magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu unanena mema.
Ufalme wote, nguvu za kuzimu katika ulimwengu wa roho naziondoa.
Damu ya Yesu, damu inanena mema.
Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo la uharibifu, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, mwachie huyu mama, nguvu za giza.
Damu ya Yesu inanena mema.
Sikia ewe nguvu za giza, sikia ewe nguvu za giza, sikia.
Damu ya Yesu inanena mema.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya msalaba inanena mema.
Kila ufalme wa roho ya maonezi naondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na nguvu za magonjwa zinatoka kwa damu yako.
Ewe ufalme wa nguvu za giza, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie.
Damu ya Yesu inanena mema.
Endelea kuomba kizazi chako, familia yako, hivyo vifungo kwenye familia yako tunaviondoa.
Nguvu za mapepo
Huu mji ulipofungwa, haya nguvu za giza, mwachie binti, mwachie binti, mwachie binti, mwachie binti kwa jina la Yesu.
zinakombolewa leo. Damu ya Yesu inanena mema.
Achia, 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 sikia, achia. Nimekuona ulipomkamata kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu,
Toka, achia maisha yake na mweka huru katika jina la Yesu.
damu ya Yesu,
Ewe pepo, ewe nguvu za giza, toka. Nguvu za mizimu, toka.
damu ya Yesu inanena mema.
Nguvu za mizimu, toka. Nguvu za mizimu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, achia. Nguvu za giza, achia, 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 achia.
Damu ya msalaba, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Waachie watu hawa na vitu vyao vyote, tunaweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu.
Inaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Tunaweka huru, tunaweka huru huu mji wote kwa damu ya Yesu na watu wake wote. Tunaweka huru kwa damu ya Yesu vitu vyako vyote, tunaweka huru, tunaweka huru, tunaweka huru. Tunakomboa mji, tunakomboa mji na watu wake wote na vitu vyao vyote, tunaweka huru na watoto wako na kizazi chako na vitu vyote ulivyo navyo, tunaweka huru. Tunakomboa huu mji, tunaweka huru wakina baba na wajukuu zao, tunaweka huru. Mji unakombolewa, mji unakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nguvu za giza naziondoa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kila maagano navunja maagano, navunja maagano kwa damu ya Yesu, navunja maagano, navunja maagano kwa damu ya Yesu.
Nguvu ya msalaba inanena mema leo.
Kila agano, kila agano kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu unanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu.
Yesu, Yesu, najikomboa, najikomboa, nakomboa mji, nakomboa mji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema najikomboa, najikomboa, nakomboa mji, nakomboa mji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomboa watoto, tunakomboa watoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakomboa watoto, tunakomboa watoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ita Yesu, ita Yesu.
Yesu, Yesu.
Inua mkono wako juu moja namna hii, zungusha namna hii, sema ninavuruga, ninavuruga, ninavuruga kazi za adui, kazi za adui, maagano ya adui, maagano ya kipepo, maagano ya kichawi.
Ninavuruga, ninavuruga, ninavuruga kazi za adui, kazi za adui, maagano ya adui, maagano ya kipepo, maagano ya kichawi.
Sema ninavunja kazi zote, kazi za shetani, kazi za mapepo, kazi za majini.
Ninafuta kazi zote, kazi za shetani, kazi za mapepo, kazi za majini.
Sema navuruga, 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 ikiwa milimani, ikiwa masokoni, ikiwa ni mtoni, ikiwa ni jangwani, kwenye viwanja, kwenye maduka, barabarani, masokoni, kwenye mapango, kwenye mapagara, kwenye mapagara, kwenye magodauni, mashambani, kazi zote, kazi za adui, tunazivuruga, Endelea kuvuruga namna hii.
Navuruga, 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 ikiwa milimani, Ikiwa masokoni, ikiwa ni mtoni, ikiwa ni jangwani, kwenye viwanja, kwenye maduka, barabarani, masokoni, kwenye mapango, kwenye mapagara, kwenye mapagara, kwenye magodauni, mashambani, kazi zote, kazi za adui, tunazivuruga. Navuruga.
Sema navuruga, navuruga kazi za shetani, navuruga uchawi, navuruga uganga, navuruga magonjwa, navuruga magonjwa.
Navuruga. Navuruga kazi za shetani. Navuruga uchawi. Navuruga uganga. Navuruga magonjwa. Navuruga magonjwa.
Sema navuruga, navuruga uchawi, navuruga magonjwa, navuruga mitego, mitego yao, mitego yao, mitego yao, uchawi wao, uganga wao, mapingo yao, mapingo yao, darubini zao.
Navuruga. Navuruga uchawi. Navuruga magonjwa. Navuruga mitego yao. Mitego yao. Mitego yao. Uchawi wao. Uganga wao. Mapingo yao. Mapingo yao. Darubini zao.
Wewe vuruga namna hii, wewe vuruga uchawi, vuruga mapembe, vuruga uganga, vuruga chuma ulete, wanaotumia majini yote wewe vuruga, usishusha chini.
Navuruga.
Wanaoshusha chini ni wale wale, wewe vuruga tu. Usikie huko masokoni vitu vinalipuka, sema naita moto, naita moto, moto masokoni, moto mashambani, moto milimani, moto huko mtoni, tunaita moto, naita moto, naita moto, nateketeza manyoka, nateketeza manyoka, nateketeza manyoka, nateketeza manyoka, nateketeza manyoka, Sema roho ya manyoka, Anza kuteketea, anza kuteketea, anza kuteketea, anza kuteketea, Majoka ya chuma ulete, majoka ya chuma ulete, wewe vuruga namna hii, yanateketea, yanateketea.
Naita moto. Naita moto. Moto masokoni. Moto mashambani. Moto mashambani. Huko mtoni. Tunaita moto. Naita moto. Naita moto. Nateketeza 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 manyoka. Roho ya manyoka. Katika jina Anza kuteketea. Anza kuteketea. Anza kuteketea.
Sema nateketeza, sema nateketeza, sema nateketeza, sema nateketeza kila manyoka, kila manyoka, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, Sema nateketeza, nateketeza, Uchawi wao, uchawi wao, Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, Huko masokoni, Tunawasha moto, Manyoka yao, Majini yao, Tunawasha, Tunawasha moto, Sema washa moto, Tunawasha moto, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Sema kamba zao, Kamba zao, Walizonifunga, Walizonifunga, Hatua zangu, Ninazifungua, Ninazifungua, Songa mbele hatua moja.
Kila manyoka, kila manyoka, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina. Nateketeza. Nateketeza. Uchawi wao. Uchawi wao. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Huko masokoni. Tunawasha moto. Manyoka yao. Majini yao. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Waka moto. Tunawasha moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamba zao. Kamba zao. Walizonifunga. Walizonifunga. Hatua zangu. Ninazifungua. Ninazifungua. Nasonga mbele.
Sema hatua moja, Ninasonga mbele, Songa mbele hatua moja, songa kwangu hatua moja.
Hatua moja. Ninasonga mbele.
Unajifungua kamba.
Hatua moja.
Sema nafungua kamba, Nafungua kamba kwenye miguu yangu, Nafungua kamba kwenye miguu yangu, Nafungua kamba, Kamba za kichawi, kamba za kichawi, kamba za waganga, kamba za washirikina, kamba za majini, kamba za wachawi, kamba za miungu.
Ninafungua kamba. Ninafungua kamba. Kwenye miguu yangu. Nafungua kamba. Kwenye miguu yangu. Nafungua kamba. Kamba za Kamba za kichawi. Kamba za Zote za washirikina. Kamba za majini. Kamba za wachawi. Kamba za mirungu.
Sema nafungua, Nafungua Watoto wangu, familia yangu, Kizazi changu, Nafungua kamba, Kamba za mji, kwenye mji huu, Kwenye mji huu, Sikia mtu wa Mungu, ni kama utani, watu wanajuta hapa, nakwambia.
Nafungua. Nafungua. Wangu. Familia yangu. Kizazi changu. Nafungua kamba. Nafungua kamba Kwenye mji huu. Kwenye mji huu.
Watu wanakufa, wanaangamia. Madukani manyoka yanakufa leo. Madukani, masokoni, wewe unayewalimia watu wanakufa leo. Wote unaowalimia unafanya kazi, nguvu zako zinakwisha, wanakufa leo. Kesho mtaniambia. Kesho mtaniambia. Walio na maduka ni siri yao, wanaotumia uchawi kwenye maduka yao ni siri yao leo hii. Nakwambia hivi, tunataka tukanyonge madukani manyoka, tukanyonge milimani majoka, tukanyonge manyoka, tukanyonge majini, tukanyonge vitu vyote, tukanyonge kila kitu. Inua mikono yako namna hii, ishara ya kwenda kunyonga. Sema tunawakamata, tunawakamata wachawi wote, na kazi zao, na ndege zao, na chuma ulete zao, na manyoka yao, na majini yao, wanayoyatumia.
Tunakata wachawi wote na kazi zao, na ndege zao, chuma ulete zao, na manyoka yao, na majini yao, Wanayoyatumia.
Sema tunayanyonga, Tunayanyonga kwa jina la Yesu, Tunayanyonga kwa jina la Yesu, Tunayanyonga majini yao, Sema yafe, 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 Sema kufa, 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 Kufa.
Tunayanyonga. Tunayanyonga. Kwa jina la Yesu. Tunayanyonga. Kwa jina la Yesu. Tunayanyonga Majini yao. Yafe. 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 Kufa. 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 Kufa.
Kufa.
Sema yanakufa.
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 Tunayanyonga.
Tunayanyonga.
Tunayavunja.
Tunayavunja.
Tunayachoma moto.
Tunayachoma moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema moto.
Moto.
Teketea.
Teketeza.
Teketea.
Teketeza.
Uganga wote.
Uganga wote.
Teketeza.
Teketeza.
Uganga wote.
Uganga wote.
Teketea.
Teketea.
Vibuyu vyote.
Vibuyu vyote.
Mapembe yote.
Mapembe yote.
Vyuma vyao.
Vyuma vyao.
Vitu wanavyotumia.
Vitu vyao wanavyotumia.
Mapembe yao.
Mapembe yao.
Mapembe yao.
Mapembe yao.
Majini yao.
Majini yao.
Kila vyungu.
Kila vyungu.
Kila vyungu.
Kila vyungu.
Kila vibuyu.
Kila vibuyu.
Kila mapembe.
Kila mapembe.
Tunachoma moto.
Tunachoma moto.
Tunachoma moto. Nataka kusikia huko.
Tunachoma moto.
Sema tunachoma moto.
Tunachoma moto.
Tunachoma moto.
Tunachoma moto.
Majini yote.
Majini yote.
Yanayotutesa.
Yanayotutesa.
Kwenye mji huu.
Kwenye mji huu.
Majini yote.
Majini yote.
Yanayokamata vijana.
Yanayokamata vijana.
Wanakuwa walevi.
Wanakuwa walevi.
Wanakuwa wazinzi.
Wanakuwa wazinzi.
Pasipo kupenda.
Pasipo kupenda.
Leo.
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 Leo moto moto.
Leo moto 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 moto.
Leo moto moto. Magonjwa yote.
Magonjwa yote.
Wayotutesa nayo.
Wayotutesa nayo.
Magonjwa ya kuparalyze.
Magonjwa ya kuparalyze.
Magonjwa ya stroke.
Magonjwa ya stroke.
Magonjwa ya kuanguka.
Magonjwa ya kuanguka.
Magonjwa ya vifafa.
Magonjwa ya kifafa.
Leo.
Leo.
Wote wanaotuma hayo magonjwa.
Wote wanaotuma Hayo magonjwa.
Sema leo.
Leo.
Leo moto.
Leo moto.
Leo moto.
Leo moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema moto.
Moto.
Moto mlimani.
Moto mlimani.
Moto mtoni.
Moto mtoni.
Moto kwenye vijumba vyao.
Moto kwenye vyumba vyao.
Moto kwenye nyumba zao.
Kwenye nyumba zao.
Moto kwenye maduka yao.
Kwenye maduka yao.
Wote wanaotumia uganga.
Moto wote wanaotumia Uganga.
Wote wanaotumia uganga.
Wote wanaotumia Uganga.
Leo.
Leo.
Leo moto.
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 Sema tunanyonga.
Tunanyonga.
Tunachoma.
Tunachoma.
Tunateketeza.
Tunateketeza.
Vitu vyao.
Vitu vyao.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tunaachilia moto.
Tunaachilia moto.
Kwenye anga hili.
Kwenye anga hili.
Kwenye ardhi hii.
Kwenye ardhi hii.
Uchawi mwisho.
Uchawi mwisho.
Uchawi mwisho.
Uchawi mwisho.
Nyosha mkono juu. Sema kwenye anga hili.
Kwenye anga hili.
Kwenye anga hili.
Kwenye anga hili.
Tumesimama.
Tumesimama.
Kama makuhani.
Kwenye makuhani.
Kwenye mji huu.
Kwenye mji huu.
Ili kukomboa.
Ili kukomboa.
Tunalikomboa.
Tunalikomboa.
Anga la mji huu.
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 Mbingu sikia.
Mbingu sikia.
Anga hili.
Anga hili.
Lisipitishe.
Lisipitishe.
Uchawi wowote.
Uchawi wowote.
Uganga wowote.
Uganga wowote.
Usifanikiwe.
Usifanikiwe.
Sema tunaharibu.
Tunaharibu.
Mitandao.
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 Mawasiliano.
Mawasiliano.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema mtu yoyote.
Mtu yoyote.
Mtu yoyote.
Mtu yoyote.
Atakayejaribu.
Atakayejaribu.
Kufanya uganga.
Kufanya uganga.
Kufanya uchawi.
Kufanya uchawi.
Ili kuloga.
Ili kuloga.
Watu wa mji huu.
Watu wa mji huu.
Tunafichua.
Tunafichua.
Siri zake.
Siri zote.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunamfichua.
Tunafichua.
Aonekane kesho.
Tunamfichua, aonekane kesho.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Aonekane kesho.
Aonekane kesho.
Aonekane, aonekane.
Aonekane, Aonekane.
Aonekane, aonekane. Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Sema tunafichua.
Tunafichua.
Walipojificha.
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 Tunawafichua.
Tunawafichua.
Wachawi wote.
Wachawi wote.
Waganga wote.
Waganga wote.
Majini yao.
Majini yao.
Tunawafichua.
Tunawafichua.
Wawe peupe.
Wawe peupe.
Washindwe.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Mungu yuko kushughulika na mji. Tulia hivyo hivyo. Mji umetaharuki huu. Mji umetaharuki huu. Haya nakwambia utayaona kuanzia kesho. Sema tutayaona kuanzia kesho.
Tutayaona kuanzia kesho.
Sema tutayaona kuanzia kesho.
Tutayaona kuanzia kesho.
Tutayaona kuanzia kesho.
Tutayaona kuanzia kesho.
Tulia sasa, nataka niombe. Hii ni hatua nyingine. Tulia mtu wa Mungu. Waliokombolewa wataimba ule wimbo mpya. Wataka pamoja na Yesu. Tulia, mfunika macho niombe. Kesho kutakuwa na maombi mengine. Kesho kutakuwa na maombi yaliyobeba nguvu zingine. Funika macho yako niombe sasa. Mimi na wewe tuko kitu kimoja.
Mimi na wewe tuko kitu kimoja, huu mji mpaka ufunguliwe. Watu wanafanya kazi za utumwa. Wanafanyia watu mbolea, watu wanalimia, watu wanafanyia biashara, watu wanaumwa magonjwa yasiyoeleweka, watu wanaugua majumbani hawaelewi ugonjwa ulipoingia. Leo tumesema ni mwisho. Kuna watu tuko pamoja, wengine hatuko pamoja, hawanielewi. Tunafanya hii kazi pamoja na wewe. Haleluya. Huu mji lazima ufanye nini? Ufunguliwe. Na leo umefanya nini? Umefunguliwa. Tulia, nataka nikuombea. Mungu uliye mtakatifu, umelituma neno lako, mchungaji wa kweli, na umesema ya kwamba wewe ni mchungaji wa kweli ambaye Mungu huwezi kumwacha mwanadamu akapotea. Hili kundi naomba ulichunge asiwepo kupotea. Baba, katika jina Yesu, fumba macho yako, funika macho yako, sikiliza sana madhabahu inachosema. Watu wa Mungu, tuwe waaminifu mbele za Bwana. Usipokuwa mwaminifu, machawi ni yanakuwa maaminifu sana huko yanakoenda kwenye bahari zao. Kwa hiyo naomba uwe mwaminifu mbele za Mungu. Tulia hivyo hivyo. Mungu aliye hai, watoto wako wamesikiliza neno lako. Ni nyakati kweli za hatari, lakini Mungu, viko vifungo vinavyotesa watoto na wa baba na wa mama, wanateseka vifungo vingi, wengine ni magonjwa, wengine ni afya. Lakini Mungu, liko neno moja ya kwamba Mungu unahitaji watu wote wafikirie toba katika maisha yao. Mungu uliye hai, wako wakina mama Mungu umewahudumia, wako wakina baba Mungu umewahudumia, wako watoto Mungu umewahudumia, na ni kweli wamefunguliwa na nyumba zao zimefunguliwa, lakini unahitaji uaminifu ndani yao. Yuko mtu mmoja Baba anayesema ya kwamba nahitaji niketi katika kiti chako cha enzi mimi na wewe. Nimechoka na hii dunia, nimechoka Baba, nimeendeshwa. Adui anaingia kwako kwa sababu haujakaa na Yesu na moto. Mtu mmoja anasema nataka niwe moto kama moto wa Elia, asiwepo akunichezea maishani mwangu. Naomba anayesema ya kwamba leo hii mimi nimeamua na nyumba yangu na watoto wangu, mimi mwenyewe kupiga hatua, nataka wokovu. Inua mkono niombe na wewe kabisa. Unayesema mimi maisha yangu nataka niwe na Yesu kuanzia leo. Yesu ndiye anayefaa. Ukiwa na Yesu atakupa heshima, watakupa kiti kabla hujaingia mlangoni. Oh, nataka nikwambie hivi. Inua mkono wako unasema nataka nimpe Yesu maisha. Yesu maisha. Yaani atakaye nikiri mbele za baba yangu, huyu anasema nitamkiri na mimi mbele ya baba yangu. Atakaye nikataa na mimi nitamkataa. Inua mkono wako kaka yangu. Dada yangu, wewe ni shujaa. Wewe kaka yangu ni shujaa. Baba yangu ni shujaa. Mungu anataka watu kama wewe. Nataka nikuombee. Mungu anataka mtu anayesema mimi nimeamua mwenyewe. Hakuna mtu. Inua mkono juu, nataka niite malaika washuke kwako. Wewe ambaye haukuandika jina kabisa jana, ambaye leo hii ndio mara yako ya kwanza kunyanyua, inua tu juu. Nataka niamuru Mungu ashushe mkono wake akukamate. Usiogope mama. Unapoogopa Mungu hujui anashuka saa ngapi. Haujui. Ndio maana tunang'ang'ana usiku na mchana, Yesu atukute tunafanya kazi yake. Fanya kazi pamoja na sisi. Inua mkono wako juu. Nataka nikuombee. Wewe uliyeinua mkono, nataka nikuombee. Nataka nikuombee uliyeinua mkono. Wewe ambaye umeinua mkono, uwe unasonga mbele. Wewe ambaye hujainua, uwe unarudi nyuma ya walioinua mkono. Mama yangu, naomba usonge mbele namna hii ili kuwasaidia hawa. Tuwasaidie hawa ambao hawajainua, nao wana maombi yao. Songa mbele mama yangu, ili tuwasaidie wale ambao hawajainua. Baba yangu, naomba usonge mbele hapo, tuwapishe hao, tuwasaidie ambao hawajainua. Ni kwa ajili ya Yesu, sio mimi. Unamuinulia Yesu. Yesu akikaa ndani yako atakulinda na kukutunza. Utaolewa vizuri, utaolewa vizuri, utazaa watoto wazuri. Yaani wewe ambao kunyosha, baba yangu wewe ni shujaa. Wacha kumshawishi mtu asirudi nyuma. Yaani wewe kama umeamua baba songaga mbele mwenyewe. Usiangalie moyoni mwa mtu huwezi ukaingia.
Watoto sogeni huku kwangu.
Yaani aliyesonga, anayeinua, acha kumshawishi mtu.
Watoto sogeni huku kwangu.
Songa mbele ambao hawajanani.
Watoto wote.
Watoto wakae kwa mama yetu kule. Wakae kwa dada mkubwa kule.
Watoto sogeni upande huu.
Nendeni kwa yule ili mkapate na upako wa uimbaji wa kimataifa kule.
Watoto njoni huku. Sogeni huku.
Atawaongoza sala ya toba huko huko, watu wazima na waombe, watu wa Mungu, songa mbele, songa mbele pamoja na hao.
Sawa. Tulieni tu watoto wazuri.
Wewe ni shujaa. Wewe unayebaki na wewe ni ushujaa wako hivyo. Kila mmoja na ushujaa wake. Kuna mwingine anabaki na komaa hizo za nguvu, na anakomaa na hivyo hivyo alivyo. Kila mmoja na ukomavu wake. Anayebaki ni shujaa na anayeamua pia ni shujaa. Wote ni ushujaa.
Twendeni.
Kila kitu ni ushujaa wake. Mwingine anakufa na moto mfukoni, mwingine anakufa na moto mfukoni. Wote ni ushujaa. Ninyi wote ni mashujaa. Nendeni mfuateni kule mwimbaji wa kimataifa, mfuateni kule mwimbaji wa kimataifa. Huyo ni mtu anayeishi huko Kenya huko, nendeni mkapata naye huko. Huyo mtu anani huko, mkakae naye huko.
Ehe.
Sogeleni huko. Nataka niwaongoze. Nimesema hivi, hata huko mbali unataka kumpa Yesu maisha, ni nyakati za hatari. Saa hujui Mungu atakuja. Wengine watafia usingizini, wengine kwenye ajali, wengine hawakuaga. Mlisikia mbalizi magari yalivyoua watu. Nataka niwaambie hivi, na hamwezi kuelewa, hamwezi kujua, hamwezi kujua tunahubiri neno la Mungu. Yote yanahitaji ushujaa. Anayebaki lakini na dhambi ni shujaa pia, lakini anayepita mbele anapita kumpa Yesu maisha, na yeye ni shujaa. Yote yanahitaji ushujaa. Kukaa na moto ni ushujaa, kukaa na dhambi pia ni ushujaa mkubwa, na kumpa Yesu maisha ni ushujaa mkubwa. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie mtu wa Mungu, ewe shujaa uliyesonga mbele, wewe ni shujaa. Tena sema kabisa, sema mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa wa Yesu. Mimi ni shujaa wa Yesu. Nataka kutangaza vita. Nataka kutangaza vita. Nataka nikwambie hivi, walio na Yesu huwaga hawapendwagi sana, kwa sababu wachawi watakuchukia, wazinzi watakuchukia, wavuta bangi watakuchukia, wanaocheza kamari watakuchukia, wanaoenda kwa waganga watakuchukia. Hao wote watakuwa maadui zako. Wewe wapende tu. Shusha mikono sasa. Asante sana kwa dada yangu Nisaje. Sasa nataka niwaongoze sala ya toba. Hapa katika hawa wapo walioongoza sala ya toba jana, ambao walisonga mbele kwa mikono hapa. Walioandika majina jana, labda niseme walioandika majina jana hapa wapo. Walioandika majina. Ndani yao wana mzigo. Wanapokuwa wamepata mzigo ndani, wanaona ni kama bado. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Mungu yupo. Majina yale mlioandika tunaendelea kuyaombea. Sala hii ya toba mtaongozwa wote, kwa sababu hatujui eneo gani Mungu amegusa siku ya leo. Kwa hiyo basi tunaongoza sala ya toba. Tunapoongoza sala ya toba, majina ambao hamkuandika mtaandika majina. Maana ya yale majina, hatukuhamishi kanisa lako. Hapa pana umoja wa madhehebu ambao sasa ndio wanaolinda watu waliookoka. Kwa hiyo mnaendelea kufuata mafundisho, mnaendelea kufuata mafundisho. Kwa yale mafundisho yatawasaidia kulinda uokovu. Hapa tulipo tuna watu wanaolea huduma zetu. Wako watu wanaotulea hapa hapa mnaponiona. Wako wanaonilea ili kushikilia imani niliyo nayo. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Hapa mnaponiona wako watu ambao ni wakubwa kuliko mimi, wanaoilea hii huduma ili nisirudi nyuma, wanaoniombea. Kwa hiyo na wewe sasa tutaendelea kukulea na kukuombea ili usirudi nyuma. Kama mimi wapo waliolea mpaka niko hapa na kuhubiria. Haleluya. Haleluya. Sasa inua mikono nifuatishe sala hii. Katika Kristo Yesu kabisa. Naomba mpange na mstari hapo. Upako nitakaoachilia hapa sio nilioachilia ule wa kwanza. Ni kitu kingine tofauti. Haleluya. Wewe niacheni nitakapopita hapo, nitaweka mkono juu ya kila mmoja kwa ajili ya kuachilia mafuta ya kulinda huo wokovu. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, funika macho. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi mwenye dhambi, nimegundua, nimejipeleleza, nimeona kabisa niko peke yangu. Siku ya leo ninatamani niwe wako. Futa dhambi zangu, futa dhambi zangu, futa uovu wangu niliolisi, niliotenda mwenyewe. Naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, tangu siku ya leo ninakupokea Yesu, ninakupokea Yesu kwenye viwanja hivi, ninakupokea Yesu, uwe mwokozi wangu, uwe mlezi wangu, uwe mlinzi wangu. Unisaidie Yesu, nisije nikarudi nyuma, nisije nikarudi nyuma. Nishikilie kabisa na ujana wangu huu na maisha yangu haya, niwe ushuhuda mbele za uso wako kwa jinsi nilivyokuwa. Naomba nikushuhudie, watu wakaokolewe kupitia matendo yangu. Baba nibadilishe, Baba nikamate, Baba, nibadilishe, naomba unitunze kuanzia siku ya leo. Damu yako ya agano inilinde Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninaapa mbele za uso wako nitakutumikia. Naomba unikumbushe ninapotaka kurudi nyuma, nisije nikarudi nyuma, kwa jina la Yesu. Nikiomba na kuamini, umenishika mkono na utanitunza. Unishike na mguu wangu pia, nisije nikarudi nyuma. Damu yako inikamate. Tulia, nataka niachilie mkono huu, ni mkono mwingine. Damu ya Yesu Kristo ikutunze maisha yako yote, ikufunge na kukukamata, ikuepushe na dhambi. Damu ya Yesu Kristo ikuepushe na nguvu za giza. Wewe na watoto wako na uzao wako ukafanikiwe. Damu ya Yesu Kristo kutunze kuanzia leo. Damu ya Yesu Kristo ya agano ikutunze. Nguvu za giza zishindwe katika maisha yako. Damu ya Yesu.